Kagongo kwa taarifa hiyo. Na maafisa sita wa idara ya huduma za wanyamapori KWS wanaohusishwa na kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru wameachiliwa kwa dhamana. Hii ni baada ya sita hao kuzuiliwa kwenye gereza la Nakuru kwa siku 7, huku familia, mawakili wa familia na wanaharakati wakieleza kughadhabishwa na kutoridhishwa na uamuzi wa mahakama.
To see what to do.
Give the following directions. That the Kenya Wildlife Service is directed to make available anything in their possession that the investigator may deem necessary and useful during the pendency of this case. That due to the public interest that the case has elicited, I direct that the case be listed on priority basis and where possible be heard on a day-to-day basis. Those are the orders of this court. Right of appeal, 14 days.
The court made a decision that the accused persons would be released on bond, bail, cash bail of 100,000, bond of 300,000, and a surety of a similar amount. And of course, it had its reasons. It gave us 14 days to look through it and see whether we can appeal or not. But the indication I already get from my clients, from our clients, is that that's a decision that should actually be challenged. We'd still have a second look at it, and we'll advise our clients.
Sisi hatukubaliani na hiyo uamuzi kamwe. Hiyo uamuzi tumekataa abadan katan, ingawa sisi kama wanasheria tunaiheshimu. Tunaipinga hiyo uamuzi kwa sababu gani? Tunaipinga kwa sababu Mama Brian Odhiambo mwenyewe aliweza kuleta kotini affidavit na akasema alifikiwa na mtu ambaye ametajwa kule ambaye anaitwa Hosea, ambaye alikuwa anataka kumlipa pesa, alitaka kumpa mlungula ndio hii kesi iweze kuzama.
Na